Kaka yetu mchambuzi mahiri wa soka Underdog maarufu Shafi, njoo ndugu yangu, kakangu aje kupiga maneno. Yeye anaweza angalau nani nimruhusu kwa watu ambao hawa wa football zaidi waeleze tathmini yao na nini mpate kuona. Tunaye yeye na Edo hapa, tuna Salehe, tathmini zao kiufundi angalau wanaweza akatubashiria nini ndicho ambacho kwao na kuwapa matumaini wa Tanzania. Karibu sana kaka.
Nashukuru sana. Asalamu alaykum. Itifaki imezingatiwa wakuu. Nafikiri kilichotuleta hapa ni kuhamasishana na kuhakikisha kila mmoja anatekeleza jukumu lake. Wachezaji, benchi la ufundi, TFF kwa maana ya administrators, mashabiki na sisi kama waandishi wa habari, kila mmoja ana nafasi ya kufanya kuhakikisha matokeo chanya ambayo kila Mtanzania anasubiria yanapatikana. Kwa hiyo Bwana Haji, ambacho ningependa pia sisi kama watu wa media, ni vizuri pia wakati mwingine pamoja na kuhamasishana tukaona ni namna gani pia ya kupeleka message kwa wadau wengine, hasa benchi la ufundi. Kwa mfano, mechi iliyoisha na Lesotho kulikuwa na complaint nyingi sana juu ya namna timu ilivyocheza, sio? Kwa hiyo nafikiri si dhambi na sio vibaya sisi tukatoa maoni yetu, kwa sababu wachezaji hawa ni Watanzania tunawafahamu, na tukaona inaweza kasaidia ikaenda message kwa benchi la ufundi na mwalimu. Hatumpangii timu na hatumpangii mfumo wa kucheza, lakini ni vitu vya kawaida ambavyo tunaviona hata kwa wenzetu. Boko acheze labda aongoze mashambulizi, unaweka sababu zako kwa unavyoona wewe, kwa capacity yako, tengeneza zile graphics. Yondani anaweza kacheza namba 7 kwa sababu gani? Au watoto wamjua Yondani central defender, acheze central defender, si ndio? Kwa hiyo vinasaidia pia kwenye kuhamasisha, na hizi message zinakwenda pia na wenyewe wanasoma wakati mwingine wanaona. Na baada hapo tuwe na mfano vile vile. Hizi jezi najua hazipatikani nyingi, lakini tukijitahidi kuzitafuta zipo, tukivaa na yenyewe inaleta kidogo atmosphere pale uwanjani. Tukijitahidi zikapatikana nyingi, tukahamasisha mashabiki kwamba na wenyewe wazitafute hizi mtaani zilizokuwepo, na mimi zipo nyingi, sio? Wakivaa pamoja na hilo hype ambalo alikuwa anazungumzia Kaligo pale, inasaidia kuleta picha ya umoja. Kwa hiyo na hilo pia ningependa tuitumie kwenye communication yetu kutafuta namna ya kuhamasisha watu pia kuvaa uniform hizi za zenye bendera ya taifa. Inaweza kaa hata t-shirt, zipo nyingi ambazo zina bendera yetu ya Tanzania. Na baada hapo matokeo wote tunataraji timu yetu ipate ishinde. Ikishinda ndo jukumu lake kubwa, lakini tunajua kuna mchezo mwingine pia wa Cape Verde na Lesotho. Tunaamini na wao wenyewe wanahitaji matokeo ya ushindi vile vile. Kwa hiyo in case imetokea matokeo mengine ambayo yatakuwa kinyume na matarajio ya Tanzania wengi, tusirejee nyuma, tuendelee kuisupport timu, na tukifuzu Mungu akajalia, mimi nafikiri hivi vikao viendelee kuwashawishi Watanzania wote twende Misri, si ndio eh? Na naamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutakutana tena hapo kwa kupeana taratibu za kwenda Egypt kuisupport timu yetu ya taifa kwenye mashindano ya finali za AFCON 2019. Nashukuru sana.
Wakati huu ni